Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani, zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Ibana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia wale mabingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la Ligi Kuu Tanzania bara. Pia unazungumzia washindani kwenye nafasi ya robo fainali ya klabu bingwa barani Afrika ambako walikuweza kuishia msimu wa 2020-21. Msimu huu wa 2021-22 safari imekuwa na ukomo wa ghafla ambapo umeweza kushuhudia wekundu wa Msimbazi wakiweza kutolewa kwenye klabu bingwa barani Afrika hatua ya awali tu kabisa, hata hawakuweza kuingia makundi, ukaweza kushuhudia wakiweza kubwaga manyanga na mwisho wa siku kuweza kubaki na Ligi Kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi walipangwa na Jwaneng, ambapo mchezo wa kwanza waliweza kufanikiwa kuweza kushinda kwa bao 2-0 kutoka kwa Tadeo Lwanga pamoja na John Raphael Bocco, lakini walipokuja Tanzania mambo yakabadilika, ambapo walikula goli 3-1, bao pekee la Lali Bwali alikaweza kuwafanya wekundu wa Msimbazi wakabaki na kakitu kamoja. Sasa unafahamu baada ya mchezo huo maamuzi yaliweza kutolewa baada ya mwenyekiti wa zamani wa bodi ya wakurugenzi ya wekundu wa Msimbazi Bwana Mo Dewji kuweza kusema kwamba jambo hili alivumiliki, hata kama umefanya makubwa kiasi gani kwenye wekundu wa Msimbazi, lazima maamuzi yatolewe na washughulikiwe wale wote waliochangia kuweza kupata matokeo hayo. Basi wekundu wa Msimbazi wakaweza kumfungasha virago. Hapa nazungumzia Msebia kocha Didier Gomes da Rosa alipokuja Tanzania walipenda kumuita profesa. Sasa hivi mambo yameweza kubadilika. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi wakaweza kumtimua yeye pamoja na wasaidizi zake wawili. Hapa nazungumzia kocha wa viungo pamoja na kocha wa magolikipa. Sasa baada ya kuweza kumfukuza kocha huyo, wakaweza kumpatia Itimana kuweza kuwa kocha mkuu kwa kipindi hichi cha mpito, lakini wekundu wa Msimbazi unaambiwa kwamba tayari wameshaweza kufanya maajabu kwenye swala la kumpata kocha mpya. Unaambiwa kwamba vyombo vya habari nchini Afrika ya Kusini vimeripoti kuwa klabu ya Simba iko kwenye mazungumzo ya mwisho kabisa na kocha wa zamani wa klabu ya Orlando Pirates. Unaambiwa kwamba Josef Zinnbauer mwenye miaka 51 aliachana na Orlando mwezi Agasti mwaka huu, na inasemekana ndio anapewa nafasi kubwa ya kuweza kuchukua mikoba ya Didier Gomes da Rosa. Sasa twende kutizama kwa uchache kidogo wasifu wake vipi, alikotokea na nini. Unaambiwa kwamba bwana Josef Zinnbauer amezaliwa Mei 1 mwaka 1970, ana umri wa miaka 51. Unaona bana, amezaliwa huko Ujerumani, alikuwa anachezaga midfielder, na unaambiwa kwamba amewahi kufundisha Afrika, pia ana rekodi zake kubwa hapa Tanzania. Sasa na kusomea kile ambacho alichokisema CEO Babra baada ya kuweza kuthibitisha kwamba wameweza kupata kocha mpya, na unaambiwa kwamba ameweza kufichua siri nyingine kwamba idadi ya watu ambao wamekuja kugombea nafasi hiyo. Unaambiwa kwamba anamnukuu kile ambacho alichokisema CEO, anasema kwamba ni kweli baada ya kuweza kuondoka kocha Gomez, yametumwa maombi mengi ya makocha kuja kuweza kuifundisha timu ya Simba, ila tayari tumempata kocha huyu mwenye sifa na ubora kwa matakwa ya TFF na CAF. Unafahamu kwamba TFF wanataka kocha ambaye na ubora kuja kuongeza thamani kwenye Ligi Kuu Tanzania bara, huku CAF wakitaka kwamba kocha awe na vigezo, yani awe na leseni yake yenye uwezo wa kufundisha klabu bingwa barani Afrika. Pia anasema kwamba ni kocha mwenye Rekodi kubwa Afrika na Ulaya. Tunatarajia kuweza kumtambulisha mwezi huu wa 11. Unaona bana, Wekundu wa Msimbazi wanatambulisha kocha mpya mwezi wa 11. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.